Tumpigie Yesu makofi makubwa. Msomaji wa Biblia atasomea kitabu. Kitabu tutakachosoma ni kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wake wa 12.
Amen. Efeso sura ya 6 na mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Endelea.
Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Leo tarehe 30 ya mwezi wa 9, Mungu ameona sabato yake iwe ni siku ya maombi ya ushindi wa kushindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Roho ya mwanamke mchawi
Amen.
kazi yake ni kuzalisha. Kwa nini iliitwa mwanamke mchawi usimwache kuishi?
Amen.
Sifa ya mwanamke ni kuzaa.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ni kuzaa.
Amina.
Na mwanamke mchawi ni kizazi cha nyoka kinachozalisha mapepo na majini na roho zote chafu, viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Lengo ni kudhuru mwanadamu na kumshambulia na kuweka uadui wa kudumu katika maisha yake.
Amen. Amina. Amen.
Kizazi hiki ni hatari, kinazaliwa ndani ya kanisa ili kupinga Kristo, kupinga Injili, kupinga madhabahu, kupinga uponyaji, kupinga miujiza, kupinga neno la Bwana, kupinga Injili ya kweli, lakini hakitafanikiwa.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Hii roho shetani anaiotesha kwa fujo ndani ya kanisa, kulete mafarakano, kuvunja moyo, kukatisha tamaa, kurudisha wengine nyuma, kukorofisha wengine, kuwakanyaga wengine, kukandamiza vipawa vya wengine, kukandamiza huduma za wengine.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Ya wengine. Ndio.
Wala hatutairuhusu itawale ndani ya kanisa. Ni lazima tuing'oe.
Amina. Lazima.
Roho hii imeleta maafa ndani ya kanisa.
Amen.
Shetani anabuni siku zote.
Amina. Amen.
Ni lazima tuwe makini na roho ya mwanamke mchawi.
Amina.
Ikivamia kanisa, itaanza kueneza roho za zinaa.
Ndio. Amen.
Pasipo mwanamke hakuna uzinzi, hakuna zinaa.
Ndio. Amen. Amina.
Shetani anapotaka kupindua ulimwengu kwa mapinduzi ya zinaa, atamtumia mwanamke.
Amen. Mwanamke.
Akivaa vitu vya vituko vituko, ndipo hamu na kiu ya mapenzi inapozaliwa,
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
ndipo hamu ya zinaa inapozaliwa.
Amen.
Hatuwezi kuiruhusu hiyo roho itawale ndani ya kanisa, kwa sababu Ibilisi anawinda watu waliopewa vipawa, waliopewa huduma, apate kuwaangusha.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Na sisi tukishamuona Yesu akishatupa taarifa, tunamtungua kwa juu kabla hajatua chini.
Ndio. Yes. Amen. Thank you, Jesus. Amina.
Sema amina.
Amen.
Ibilisi amejizatiti kukabiliana na kushindana na kanisa, lakini hataweza, hatafanikiwa.
Amina. Amen. Amina. Asante Yesu.
Wakati Bwana akiwa anamkabidhi Petro kanisa, alimwambia, wewe ni Petro, Kefa, ndani yako ninalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Haiwezi. Amen.
Itashindana nalo, kufunguka itafunguka, majeshi yatatoka, silaha zitatoka, magari ya vita yatatoka, lakini hayatashinda.
Ndio. Amen. Asante Yesu. Amen. Ndio. Amen.
Yajiandae kushindwa.
Uzinzi, wala mabinti wala vijana.
Amen. Amen. Amen.
Roho ya uchawi, mwanamke mchawi, lazima tuing'oe.
Amen.
Inang'olewa, haitang'olewa?
Itang'olewa.
Zinaa ni adui wa madhabahu.
Amen. Amen.
Zinaa ni adui wa kipawa.
Amen. Amina.
Zinaa ni adui ya huduma.
Amen. Amina.
Zinaa ni adui ya maendeleo. Mtu yoyote anayetafuta maendeleo akiingiza zinaa kwenye kazi zake, ina maendeleo yana stop, yanaharibika.
Amen. Amen. Asante. Amen.
Usipoitika utakuwa umesharogwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina, amina.
Ni sawa na mtu mwenye kipaji cha Mungu akishatanguliza zinaa, akinaswa na zinaa, kipaji kinakufa, kinasimia, kinapoteza uwezo.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Wengi wamepoteza nyota zao, vijana wamepoteza nyota zao, mabinti wamepoteza nyota zao kwa sababu ya zinaa.
Amina. Amen. Amina.
Si kila mtu anayekutongoza awe mwanamke au mwanaume anakupenda.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Lazima kuna kitu kimemvutia kwako.
Amina.
Kama ni maziwa yamemvutia, je, akiyalamba ataendelea?
Amen. Amina. Amina.
Kama ni uso umemvutia, akiuchoka ataendelea?
Ndio. Amen.
Kama ni hipsi zimemvutia, akishaziona ataendelea?
Ndio. Sema baba tupone.
Mtu ana thamani akiwa kwenye vazi lake, akiwa amejistiri.
Amina. Ndio.
Akishavuliwa mavazi yake, thamani yake imepotea.
Oh. Amina.
Hapo ndipo kunakotoka siri ya kudharauliwa kwa wanandoa, kudharaulika kwa mwanandoa.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana Paulo anashauri, anasema muwe na kiasi, msinyimane, ila muwe na kiasi, muombe ili shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi.
Ndio. Ehe. Amin. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ndoa si ili mradi mkishabarikiwa madhabahuni muda wote ni kulala tu.
Amen. Amin.
Hapana.
Amen.
Je, mtakula kitanda?
Amina.
Mtakula mazina?
Hapana.
Mtakula mapenzi?
Hapana.
Kuna zaidi ya ndoa, kuna zaidi ya kitanda,
Amen. Asante Yesu.
kuna zaidi ya kitanda.
Amen.
Kila mtu ana wivu wa maendeleo.
Amen.
Hata leo mtaoana maskini, lakini macho yanaona, masikio yanasikia, taarifa za habari, taarifa za mtaani, macho yanaona maisha ya watu wanaoendelea, wanaofanikiwa, mawazo itakuingia tu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amin. Amina. Ndio. Amen.
Mbona sisi tangu tumeoana hatufanikiwi?
Amina. Ndio. Amin.
Labda huyu mke ana mikosi, labda huyu mume ana mikosi, mmoja wapo atatoroka, atafute sura nyingine.
Amen. Amin. Amen. Amina.
Usipoitika vizuri, watakuwa wameshakuloga.
Amina.
Ndio maana lazima tujifunze, hata huko kwenye ndoa.
Lazima. Amen.
Unatofautishaje kitendo cha ndoa ukiwa kwenye ndoa au ukiwa na rafiki?
Ndio. Amen.
Kwa sababu tendo ni lile lile, au mkiwa na mchumba, tendo ni lile lile.
Amin. Lile lile. Amen. Lile lile.
Hata mkiwa huko mkifichama, mnakujaga madhabahuni, mmeshakulana,
Amen.
ndio mnakuja sasa, baba mchungaji, nimeonaona pa kuangalia angalia, nikaona huyu ndio roho ananiambia ni muoe. Huku mmeshajuana, mmeshapekuana,
Amina. Amen.
kila kitu mnajuana, mpaka kucha, mpaka meno,
Amina. Amen. Amen.
mpaka ulimi,
Vyote. Amina.
mpaka nywele.
Amina.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Ndio maana muombaji yoyote anaingia katika madhabahu ya kikuhani na akakubali kufunga ndoa au kuunganisha ndoa katika madhabahu ya kikuhani, lazima apewe sheria ya maombi.
Amen. Amina. Amen.
Je, mnapokutana muombeje?
Amina.
Mkimaliza muombeje?
Amen.
Ili shetani asije akawafanya hamu yenu Mkachokana mkaanza kufikiria vitu vya pembeni au vya nje.
Amina.
Asante Yesu. Usipoitika utakuwa umeshaanguka.
Amen.
Roho ya kichawi ndani ya kanisa wanatupia vijana,
Amen. Amina.
na nimewaona mimi.
Jesus.
Hamwezi kukaa kikao mahali popote kisije kwangu, lazima kije.
Amen.
Vikao vyote mnavyokaa wachawi mlioko humo ndani, namna ya kuangusha vijana na mabinti wapeane mimba ovyo ovyo na kufanya zinaa, nimevinasa.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na roho mlizotuma kuja kupandikiza hapa ili watu waache kumheshimu Mungu na kumwogopa, waangukie kwenye zinaa, nimeviona.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Hatuwezi kuliacha kanisa la Bwana liwe dampo la zinaa, kuliacha kanisa la Bwana liwe shimo la takataka.
Amen. Amen. Ya Yesu. Asante Yesu.
Hapana, kanisa la Bwana ni takatifu.
Amina. Amen.
Watu wanatakiwa waje hapo wapone na wakute watu waliotakasika, na wale wanaowahudumia nao wawe watakatifu.
Amen. Amina.
Sio mkono wa muombaji unakugusa mwili unasisimka kimapenzi.
Amina. Amen.
Ndio maana tuna sheria, kuna maeneo ya kugusa na sio ya kugusa
Amen.
ya mwili wa mwanadamu.
Amina.
Sasa ukiisha kutakasika, waacheni vijana na mabinti wanaotaka kumtumikia Yesu, msiwatongoze.
Amen. Amen. Amina.
Ni dhambi mbele za Bwana, mtavuna laana.
Amen. Amina.
Kama unamwona binti anakazana ajitakase awe mtakatifu, maandiko anasema roho wangu atamiminika juu yenu, na kisha kumiminika, vijana wataona maono, mabinti watatabiri, wazee watapata ndoto.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Aha. Amina. Amen.
Roho wa Mungu atakaaje kuna wakati una roho ya zinaa?
Amina.
Atakaa wapi?
Wapi?
Ataishi wapi?
Amen.
Mbona tunamchezea?
Amina.
Na mnanena lugha za kinafiki huku mmejaa zinaa, rabosika raboziriendo, alafu baadaye meseji za mapenzi zinafuata.
Amen.
Huu ni unafiki na uchawi.
Amen.
Huu ni unafiki na uchawi.
Amina.
Hatuwezi kuiacha madhabahu ikachafuka, ni lazima tukushughulikie wewe uliyetumwa kuzimu.
Asante Yesu. Amen. Amina.
Kikao ulichokaa na Lusifa kile kinasa, na hakuna atakayeanguka humo.
Amen.
Wewe ndio utaanguka na vibuyu vyako na uchawi wako na ushirikina wako.
Amina.
Paulo analitahadharisha kanisa, vaeni silaha, vita ni kubwa, mapambano ni mazito.
Ndio. Amen. Mazito.
Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya,
Amen. Amaya. Amina.
sio pepo wazuri.
Amen.
Wenzetu wanasemaga kuna majini mazuri na majini mabaya.
Ndio. Amina.
Kwetu sisi majini yote ni mabaya,
Amen.
mapepo yote ni mabaya.
Amen.
Usifike mahali ukaona tu pepo la mauti ndio baya, ila haya mengine mengine zina ni sawa, uzinzi ni sawa.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen.
Hapana, hakuna dhambi zote.
Amina. Amen.
Uchawi na uzinzi ni dhambi moja.
Amina. Amen.
Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5, hebu wasomee sura ya 5 na mstari wa 19.
Amina.
Matendo ya machafu ya mwili.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu, Galatia 5 na mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Uasherati, uchafu, uchafu, kutokuoga, kutokupiga mswaki,
Amen.
kutokudeki nyumba,
Amina.
kutokutandika kitanda,
Amen.
kutokusafisha sebule, kutokusugua choo, Kutokusafisha jiko
Amina. Amen. Amina.
ni dhambi mbele za Bwana.
Amen. Jesus.
Roho Mtakatifu hupenda usafi.
Amen.
Akikuta tabia zako ni za uchafu, hakai kwako.
Amen. Amina.
Ndio maana mimi nashangaa watu matapeli, anakuongoza sala ya toba, anakuambia umejazwa Roho Mtakatifu hapa hapa, wakati nyumba hujadeki.
Amen.
Huyo roho anakaa wapi?
Amina.
Kitanda mashuka yenyewe hujafua.
Amen.
Mmetoka kufanya zinaa jana, blanketi linafunikwa tena wiki nzima, unaendelea kujifunika nalo.
Amina.
Halafu nasema rabo sika rabo ziliendo, pepo chafu la kuzimu la zinaa.
Amen. Amina. Amen.
Uchafu ni dhambi.
Amina.
Jifunzeni kuwa wasafi.
Amina.
Madhabahu ya Yehova Nisi ni madhabahu ya usafi.
Amen. Amina.
Safi.
Amen.
Ya usafi.
Amina.
Sipoitika utakuwa umesharogwa.
Amen.
Na mitindo ya kufanya usafi manyumbani kwenu wakati tu nakuja kukutembelea ife.
Amen.
Iwe ni mtindo. Mimi napigia watu simu kama wengine nawashtukiza kwenda kwao.
Amina.
Anaanza kufunga mlango, ananiacha mlangoni.
Amen.
Sasa namwambia mama, shughuli vipi huko ndani? Nasikia kurukuchu kirikiti. Kweli kweli, mara sahani, mara vijiko, mara nini. Ujue hapo sebule sufuria zilikuwa kwenye sofa, shuka kitanda. Ukimuuliza akijatandikwa anakwambia ehe, hivi nani alikuwa wa mwisho kuamka? Hajui hata kinatandikwa saa ngapi, kinafanya nini. Huu ni uchafu, ni dhambi mbele za Bwana.
Amina.
Mnakaribisha mapepo na mandoto mabaya bila ninyi wenyewe kujielewa.
Amen. Amina. Amina.
Wachawi huwa wanavamia kitanda kisicho na usafi.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana Bwana ametupa maji ya mfuniko wa zambarau.
Amina.
Kama ukishaipita mwanamke kwenye msimu wako wa masika, hali ya kila mwezi, chukua yale maji, mwaga kitandani, safisha deki chumba chako na maji yale matakatifu, ili kurudisha nyumba yako na yale mavazi uliyoyatumia unapoyafua yamwagie, mwaga yale maji ya mfuniko wa zambarau, fua ili ule unajisi uweze kutoka na uweze kumilikiwa tena.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Uchafu wote wa shetani utoke.
Amen.
Usipoitika utakuwa umesharogwa.
Amina.
Au nguo uliotoka nayo msibani, au kuona maiti, au kwenda mochwari, au kushika makaburi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kuna watu kuketi kwenye kaburi au kupita shamba la marehemu, wao ni kitu tu cha kawaida.
Amen.
Maisha yako utakuwa fukara wa mwisho na unakuwa dampo la mapepo na majini na wafu, misukule isiyo na pakwenda.
Amen.
Ikisha kuona mchafu mchafu inaambatana na wewe, labda itapata chakula kwako.
Amina. Amen.
Usipoitika utakuwa umesharogwa.
Amina.
Misukule iliyotelekezwa itakufuata tu.
Amen. Amina.
Utaanza kuota na wamarehemu hawakuhusu wala si wa ukoo wako, kwa sababu unapita pita ovyo ovyo na kupita katika mazingira ya misiba ya maziko ovyo ovyo.
Amen. Amina. Amen.
Ni lazima ujifunze kujitakasa, uwe mtakatifu.
Amina.
Endelea kusoma.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi Uchawi si umeuona huko ndani?
Amen.
Na uzinzi zimetofautishwa?
Amina. Hapana.
Si ziko tu kwenye kundi moja?
Amen.
Usipoitika utakuwa umesharogwa.
Amina.
Mtu anayemtamani mwanamke au mwanaume kwa kuzini, Ile dhambi kibibilia ni kula.
Amen. Amen.
Inaitwa ni kula.
Amina.
Atazamaye, mmesikia mtu akizini atapigwe mawe mpaka afe. Lakini mimi nawaambia mtu yoyote atazamaye kwa kutamani, naye amekwisha kuzini nafsini mwake.
Amen.
Kutamani, kula, kumtamani binti au kijana. Asema bwana, hili litoto hili limeiva kama chungwa, embe hili.
Amen.
Ningelipata ningelila. Ile tu tamaa tayari kimaandiko umeshazini nafsini mwako.
Amen. Amina.
Anayetamani mchawi kula nyama ya mtu na mtu anayetamani kuzini, wote ni kundi hili moja.
Amina.